Angeweka hicho kitu, Paulo angefikia hatima yake. Vitabu kama hizi huenda ikawa angeandika, lakini kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi, ndiye maana ameweza kuweka kitu hiki. Ndiye Paulo akaona mambo imekuwa magumu, ndiye Paulo akaona hali hii niko imekuwa zito sana, lakini Mungu anamwelezea kwamba ninataka ukue hivyo ili utukufu wangu ukaweze kutukuka. Watu wakakuangalia hivi. Kuna watu vile Paulo alipitia hii hali, ilipopita hivi, kuna watu walisema kweli kuna Mungu wa Paulo. Bwana apewe sifa. Tunaona kuna watu waliweza kuiga mfano vile Paulo wanaponya kwa jina la Yesu. Vitambaa vya Paulo vinaponya watu. Wao wakasema hata sisi tunaweza enda kufanya hivyo. Bwana apewe sifa. Ukifuata ile historia ya wana wa Skeva, walikuwa wanafikiria kwa sababu baba zetu wanatumika katika madhehebu, hata sisi tunaweza kufanya hivyo vile Paulo anafanya. Sisi tunaweza ponya, tunaweza ng'oa mazingaumbwe. Lakini walishangaa sana. Huyo mtu alienda kumfanyia hivyo, alikuwa ndani ya nyumba na alikuwa mwenda wazimu. Walienda wakakemea pepo, wakamwambia pepo, toka kwa jina la Yesu. Pepo ikamwambia, eh? Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa yule Mungu ambaye anaabudiwa na Paulo, tunakuamuru utoke. Waliona moto. Walitoka hapo bila nguo. Watu wanasema shetani hana nguvu, lakini shetani ako na nguvu sana. Atakutandika mpaka ushangae kama ni wewe. Lakini siku ya leo sisi tuko na imani. Hatufanyi kwa sababu wengine wanafanya, lakini tuko na imani na huyu Yesu ambaye alikufa kwa ajili yetu. Tukasimame kwa miguu yetu. Twende tu mbele za Bwana, mwambie Bwana, ile kitu ambaye umeweka ndani yangu ninakihitaji Bwana, kikafanye kazi. Haleluya. Mwambie tu Bwana, ninahitaji Mungu uniguze siku ya leo Bwana, isipite. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa sababu ninajua Mungu anaweza. Mungu anaweza. Haleluya. Ningependa hiyo keyboard ikachezwe tu, keyboard peke yake. Keyboard peke yake. Hizi vitu zingine kwanza zinyamaze. Keyboard tu peke yake ikaweze kuflow na itakuwa vyema sana. Wakati tunaendelea, mwambie Bwana, Bwana, ninataka tu unene jambo moja juu ya maisha yangu. Neno hili Bwana likawe msaada katika maisha yangu. Neno hili Bwana isipite bure siku ya leo. Kwa sababu imani yangu ni ya kwamba nilikuwa nikuja katika nyumba yako. Nipokee neno lako Jehova, na ikaweze kufanya mabadiliko katika maisha yangu. Kwa sababu Bwana uliniwezesha kuingia katika nyumba hii. Mwambie Bwana, ninakuhitaji. Ninahitaji tu neno lako Bwana likaweze kukuwa mwangaza wangu Jehova. Vile wana wa Israeli waliongozwa mchana na wingu, ambayo ile wingu siku ya leo ni neno la Bwana ambaye tunaisoma Jehova. Ninaomba uongoze watu wako Jehova Nisi. Ninaomba Bwana ukasimame na watu wako katika nyumba hii. Wewe ni mwema Jehova, unastahili Bwana, unaweza yote Bwana. Mchana wa leo Jehova, tunahitaji tu nguvu zako Jehova. Jehova Rafa, usema wewe ndio mwanzo na tena mwisho. Mchana wa leo Jehova, nahitaji kuona mkono wako. Oh my God. Rakarabashanda rabagondereba shendarabazeriabakandorabashanda. Chochote umeweka ndani ya watu wako Jehova ni kitu cha dhamana Jehova Nisi. Oh my God. Kuna mambo ambayo yanawazuia Jehova ili wasifikie hatima zao Jehova. Wewe ndiye Mungu Jehova Bwana, shuka utende Bwana, shuka utende Jehova. Wewe unaweza Mungu wangu Jehova, unastahili katika madhabahu ya Jehova Bwana, jidhihirishe.
Leo jidhihirishe mahali hapa Jehova. Bwana, ninakuita Jehova, tenda muujiza Jehova, usituache Bwana. Rikarabasharabaganda rikarabasherebenana. Mpendwa, jiombee, jiombee, hakuna mwingine ataweza kukuombea. Jiombee Bwana, jiombee na mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninakuhitaji. Mungu ni mimi na wewe Jehova. Usitazame jirani yako, usitazame mwenzako, mwambie Bwana, niko hapa kwa ajili ya ndoa yangu, niko hapa kwa ajili ya kazi yangu, niko hapa kwa ajili ya maisha yangu, niko hapa kwa ajili ya huduma Bwana uliyoweka ndani yangu Jehova Bwana. Kama mwiba huu Jehova Bwana umeuweka kwa ajili ya kusudi Bwana, nikafikia hatima yangu Jehova. Ninakungoja Jehova Bwana, utukufu wako Bwana ukashuke juu yangu Jehova. Oh my God, Rabashereleva Sharabaganda Remazere Babosh Rikarabaganda Reboshia. In the mighty name of Jesus. Wewe Mungu Jehova, tunakuhitaji Bwana mchana wa leo. Oh my God. Roho Mtakatifu tawala. Fanya makao Roho Mtakatifu kwa watu wako Jehova. Achilia nguvu zako Jehova Bwana. Bwana, tenda muujiza kwa mmoja wetu Jehova. Rikarabagandaleboshana. Liba kantolemeselebekanabosh. In the mighty name of Jesus. Ninakutamani Jehova Bwana. Rikarabagana mabosi. Shantelebokayana maboshi. Sheria kantareba kenda mazeria. Mimina Roho wako Jehova Bwana kwa watu wako Jehova Bwana, watumishi wako Jehova wanaochipuka Jehova Bwana, ukaachilie Roho wako Mtakatifu wakaweze kuchipua Bwana, wahubiri watakaosimama mbele zako Jehova Bwana na kufanya kazi yao kwa ujasiri, watu watakayetambua vipawa vilivyo ndani yao wakazifanyishe kazi. Hey, shakara bagada, in the mighty name of Jesus. Roho Bwana tawala.
Sifa mchana wa leo. Ambia Roho Bwana, pokea sifa kwangu. Hey! Roho Bwana, pokea sifa. Tunakupenda. Ekalabashetelebesha. Tunakupenda wewe. Pokea sifa milele. Roho Bwana, pokea sifa milele. Hallelujah. Pokea sifa. Tunakupenda wewe Bwana, pokea sifa milele. Tunakupenda Yesu, pokea sifa milele. Rabarabasheketelebosh. Ribakandoremazeria. Sharabakandorebosh. Oh. Tunakupenda Bwana, pokea sifa milele. Tunakupenda Bwana we, pokea sifa milele. Haleluya, pokea sifa. Tunakuinua Jehova, pokea sifa milele. Tunakupenda Jehova Nisi, pokea sifa milele. Oh my God, pokea sifa zetu Jehova, pokea sifa zetu kama kanisa Jehova. Oh, tunakupenda Jehova, pokea sifa milele. Tunakupenda Jehova Nisi, pokea sifa milele. Oh, pokea sifa. Oh, yeah. Pokea sifa Bwana, pokea sifa Jehova, pokea sifa Bwana mchana wa leo. Ariba karababosherima, pokea maabudu yetu Jehova, pokea Bwana, pokea shida zetu Jehova Bwana, zitimize Bwana. Oh, haleluya. Sharabakandolebesebasharakandoleba. Ujitukuze katika madhabahu yetu, ujitukuze wewe Baba, ujitukuze milele. Roho Bwana, pokea sifa milele. Roho Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana Jehova, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Endelea kuimba. Pokea sifa milele, Roho wa Bwana Yesu, pokea sifa milele. Inua tu mikono yako, mwambie Bwana ni asante katika neno la leo. Mwambie tu Bwana asante kwa siku ya leo. Mwambie tu Bwana ninakushukuru kwa neno la leo. Ambia tu Mungu ni asante. Ambia tu Mungu ni asante kwa sababu Roho wa Mungu anapokea sifa zake. Roho wa Mungu akaa ndani mwako. Ujue ni nini ambacho unachokibeba. Tambua ni nini ambacho unachokibeba. Ambia tu Bwana ni asante kwa neema zako. Ambia tu Bwana ni asante kwa rehema yako. Bwana, wewe uko Mungu ambaye unatukuka kila wakati. Bwana, uko Mungu ambaye unatukuka kila Wakati tunasema ni asante Bwana kwa mtumishi wako Bwana. Bwana amesimama mahali hapa Bwana, umenena pamoja naye, amenena pamoja nasi. Roho wa Bwana, acha uchukue usukani wako Jehova katika maisha yetu Bwana. Tazama wiki hii Bwana iwe wiki ya baraka na amani. Baba, tunakushukuru kwa neema yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo Jehova.